Yeah, I want to take this special opportunity to thank you all for availing yourself here. I want to take this little time to demonstrate on how to prepare an activated charcoal paste. Last week we learned about different types of poultice. We learned about different types of poultice, and one of them that we learned that and that is very helpful is activated charcoal poultice. True or false? Thank you. So from that study we learned that an activated charcoal poultice can help when you have a snake bite, when you have any wound, can help in healing that wound, or when you have a boil, you can use that poultice to apply to it. Then you wait for some time, then you will be well. So at this particular time, I am here to demonstrate on how to prepare the poultice, or in simple terms, it is the paste. Paste ni something like ikuwe in form of a Colgate. Umenipata? Ikuwe in form of a Colgate. You can also use the same to brush your teeth. To brush your teeth. In fact, one of the functions of an activated charcoal is to whiten your teeth. To whiten your teeth. Kama anajua kuna some here watumiangi Colgate, they do use that activated charcoal paste for their teeth. I want to start from this point. First, I will just say, if you have activated charcoal, not activated charcoal, but charcoal, and you want to activate it, that's where I'm starting from, because unaweza kosa yenye iko activated. So I want to start how you can activate it. What is this? Niko na nini? I have lemon. So when you want to activate makaa yenye uko nayo, you want to activate it, you crush the charcoal. After crushing, unachukua lemon, unakata, you squeeze the juice, you squeeze the juice kwa hiyo crushed charcoal, and then you heat it. You heat it. You can either close it in a paper, uweke ndani ya maji, you heat it mpaka hadi fika a certain temperature. You can use like 15 to 20 minutes. You heat it, ama unaweza weka kwa sufuria then ufunike, kama if you have a large quantity but you use lemon yenye inatoshea vizuri. But we are here to do an activated charcoal paste. Activated charcoal paste. I will use lemon. I will use lemon juice. I will also use the activated charcoal. Sishangae, ndio niko nayo hapa kwa jug mingi. If in case hauna kwako utakujia. Sawa? If in case hauna activated charcoal kwako utakujia, nikuwekea hata spoons mbili. So I have this one. Nacheka tena. Thank you. I also have some Atamak. Nimebeba tu kidogo. Atamak itasaidia, it is fine, so itasaidia kui make it in form of a paste. Umenipata? Ndio after tumeacha isiachane. So you use Atamak for that case. So in simple terms, haraka haraka tu, you be nice students na tunamaliza in seconds. So I will start with the charcoal. I will start with the charcoal. I will do just a simple demonstration. I will use 2 spoons. 2 spoons. Na itakuwa mingi. Basi tutatumia tu. Yeah, 2 spoons of the activated charcoal. This one is activated charcoal, and then I will add the wheat flour. Sikubeba nyingi, but pia haifai kukua mingi, so I will add it. Then after that, you proportionate to what you have used. So just equate uniformly proportionate to what you have used. I will mix it.
This one you can also use it when you have eye problem. If you don't have activated charcoal eye drop, you can also use this one. After making the paste, you use a cloth, unaifunga kwa macho the whole night with a cotton cloth. It will help you. So after that, before I add water, I will use warm water. I will add the lemon juice. I'm sorry I forgot to come with a sieve kuchunga the seeds. Sawa? Sijui kuchunga ni nini kwa kizungu. To sieve the hivyo. Ni sieve ama ni sieve? Thank you, whichever. Sasa tuko pamoja. So I've used 2 spoons with 1 lemon. Then I will now add water. The water. It's warm, so it will help. So someone will ask me about the quantity. It's just the same way when you prepare what? A duff of unga. Sawa kweli. So this is the activated charcoal paste. Just as simple as that. So this one you can use it as your Colgate. You can use it if it's a snake bite. So you will be taking this one the same way I prepared this way. You take it, you don't apply it directly. Precautions, you don't apply it directly. So you must be having a cloth. A cloth, let's say you have naikuwa na hii handkerchief ya 20 bob inakuanga mzito kidogo if cloth imekosekana kabisa. Yeah, kama hiyo ya Alex anaweza kuja nayo aifunge mara mbili hivi niwaonyeshe utai. Yeah. Thank you tena. No. Tusishikilie hapo sana, usiende. Utaifunga tena. Ah. Yes. Naweza ekelea hapo juu. So hapa katikati ndio utaekelea. Umenipata? Hapa katikati ndio utaekelea. So hapa katikati ndio utaekelea. Umenipata? But vile ameweka hivi utaekelea hapo katikati then utaifunga hivi. Umenipata? And then you wrap it where you have the wound. You wrap it if it's a wound, ama pahali penye umekuwa na hiyo snake bite. Kazi yake ni gani? It is activated, and one of the roles of charcoal ni absorption. Umenipata? It will help to absorb all the poison that that snake might be having. If it's a wound, it will help to absorb all the bacteria, uchafu yote yenye iko kwa wound, and that's how healing process Starts. Umenipata? So you just apply it. Let me use this one. So you just apply it, unaeka, then unaifunga. Umenipata? Amesema niweke. Amesema niweke. Tamka. Thank you. Alafu everyone anaweza angalia the poultice vile imekuwa and then irudi hapa pale penye niko unaangalia tu unapitisha to the next person. So then you close it this way. You ensure, si unajua pale penye paste iko ni hapa, si ndio? This place is directly with the wound, directly with where you had that snake bite, directly to where you have that boil, then you wrap it. Umenipata? It will absorb all bacteria, all bacteria. Another one, after you have prepared this way, you also use a cotton, you wrap it kama meno inakuuma. Umenipata? Meno inakuuma, unaekelea hapo kwa hiyo meno iko na cavity. Unaekelea hapo kwa hiyo meno iko na cavity. You sleep with it the whole night. After umekula ukaosha meno, unaiweka hapo. Umenipata? You sleep with it the whole night. Itaua bacteria na pia itasaidia in healing process. Sawa, healing process. Precaution, don't apply it directly. I'm speaking from experience. I did that. Nikijifunza kuendesha baiskeli niliangusha, nikaenda nikachukua paste nikapaka yote hapo. It was not an easy process. So don't apply it directly. Mbona nakataa? Itakuumiza, it will bring more harm than good. Umenipata up to that point? So after using this way, another one enye unaweza tumia, I think ikirudi hapa ni nielezee. You can also, yeah, that is done. You can also use it as a face mask. Face mask. Activated charcoal face mask. Unafanana ile ba, are you ready for it? Ako ready tumfanyie face mask? Very ready. Okay, thank you. Unaweza kuja. Face mask. Face mask, this is how you do it, the face mask. After imeshakuwa hivyo, unajipaka kama mafuta vizuri. Unajipaka kama mtu anajipaka, kama mtu anajipaka ni baada the other side waangalie. Kama mtu ana, wasichana wanaendanga wapi wanapakanga nini? Wasichana wanapakanga nini? Makeup. Yeah, so nataka kutengeneza makeup ya tutafanyie karani makeup kidogo kwa uso, makeup tu kidogo. So thank you. Ifike kwa list na alafu ikuje huku just in a very simple way. So kutengeneza face mask inasaidia kuopen the si unajua skin iko na pores, si ndio? Inasaidia kuopen the pores then kusmoothen your skin. Huyu jamaa alikuwa anafaa kwenda kunyoa ndevu ndio akuje. But This one ukiosha nayo meno, kama meno yako una brushing lakini haijaikaa kaa safi, haijaikaa kaa safi, haijaikaa safi. Yeah, you use this one, you will tell us the experience. So this is the last thing I'm doing, kumwekea the face mask. Akuwe ni kama mtu ako na mask. Pole pole tu. Nataka kwenda nyuma. Nataka kwenda nyuma. Songa tu vizuri, hivyo tu. Akaya face wapi? Nitakuja huko mbele. It's just very simple. It's just very simple. Yeah. Haiwashi. Alikuwa anaona iko TV leo ni anafanyia. So wale watu mnaenda kufanyiwa massage, unaweza pia kuja ufanyiwe massage ya activated charcoal. Bado wewe tulia tu hivyo, ama umechoka kichwa. Tunampodoa. Unajua uzuri yeye anakuwanga black. Sasa itakuwa na effect. Hatutaona difference lakini mtaona tu. Yeah, after kupaka hivi atakaa nayo for more than 2 hours. Yeah, more than 2 hours. It's good more especially ukifanya usiku uitoe asubuhi. Sawa, but at least 2 hours. Unajua na karichoro hapa tu tulikuwa tunakupodolewa. Tunapakwa pakwa vizuri. Mtoa picha kwa wapi? Mtoa picha. Wewe tulia hivyo upigwe picha. Bas. Utacheka uingie ukule. Atasimama angalia hapo. Yeah, kwa sawa sasa. Naweza simama uangalie the other side. So that is activated charcoal mask. Mask. Skin yake ita smoothen, alafu akae kama mtoto mdogo, lakini ndevu itakuwa imemharibia kidogo. So anaweza keti. Up to that point, I want to finish. Who has any question on preparing the same? Yes, Sister Sarah. Yeah, thank you. Ameuliza if you can prepare this poultice, then you keep it isiharibike. The same way you store activated charcoal ni in a closed place. If you store it that way, haiharibiki. Now the essence of activated charcoal ni the moment unaiacha hivyo open, ita lose its power.
Na hiyo nguvu yake. Umenipata? Yes. Ngojea mic. Open wound. Open wound. Yeah. Zakari. Okay, that is simple. Precaution, don't apply it direct. Niliangukanga na baiskeli nikaumia hapa. Sawa? Nikaenda nikachukua nikatengeneza paste yangu vizuri nikapaka, nikangojea nipone. Yes, ikapona, lakini saa zile unatoa hiyo activated charcoal paste inatoka na ngozi. So unaona ime bring more harm than good. Umenipata? But huyu ataenda tu kuoga na atabaki tu vizuri. So on an open ya kuosha na inabaki tu vizuri. So let me explain in simple terms. If you want to do, let's say stomach, massage your stomach, you can apply this one, include in some oil. Unaweza apply direct as long as hakuna open wound. As long as there is no open wound, you can apply it to any part. Kama ni place kuna boil, you can apply it. But if it is an open wound, don't try. Don't try. Saa zile unatoa ndio itakuumiza, sawa? Yeah, saa zile unatoa ndio itakuumiza. So that's what we are trying to prevent. Simple in simple, makaa hainanga shida. Generally, hata ukichukua makaa ukula haina shida. Sawa? Yes.
Okay. Maybe joint pain.
Thank you. Mwingine mwenye ako na swali? Yes, ilikuwa session ya 5 minutes. Naona maswali zimekuwa mingi. Yes. Yes.
So maybe
Utumie white. Okay. Thank you. Thank you. Mwingine mwenye ako na swali? Hakuna. So let me try. Kwa mtu mwenye ako na shida ya joint pain, aenda achunguzwe ijulikane kama ni arthritis or so on. Applying this to the joint itself, it may help but not that much. Umenipata? It may help but not that much. Add some little of cayenne, but not to someone affected by arthritis. Umenipata? Arthritis. Kama ni mtu anasikianga tu uchungu kwa joints, kama si arthritis, caution, kama si arthritis, apply some cayenne so that he activate. Unaweza pata ni the reason ni maybe kuna clog ya damu that place. When you apply the cayenne, it will activate the rate of blood flow at that place. Umenipata? And any place you may
Any oil.
Olive oil or castor oil, yeah, such oils.
So pengine discuss specifically.
Ndio inamsumbuanga some point. Yeah, to atumie cayenne. Atumie cayenne it will help. Anaifanyia vile ametengeneza hivi, Cayenne aifanyie massage at the ankle ama hiyo place anaumia. Sawa.
Zungumza kuhusu arthritis, waeleze ama tueleze wengine pia ni nini unatumia kutibu hiyo arthritis, because umezungumza arthritis umeacha wengine hayo.
Okay, nini unatumia kutibu arthritis? Thank you. So for arthritis you use castor oil. For arthritis you use castor oil. Arthritis, you also use a cloth. You apply that castor oil at that cloth, and then unafunga at that point. Itaendelea kuheal polepole. Umenipata? Then you work on your diet. Kitu kama chumvi, you use, utumie chumvi mzuri. For arthritis, arthritis ni ile ugonjwa inaitwa ugonjwa ya wazee. Ya wazee, yani watu wenye wameenda sana ndio wanakuanga na arthritis, but inaanzia as early as from now with how we work on our diet. So unapata ukienda ukiwa umezeeka, mifupa si ya miguu pekee, hata ya huku joints, any place kuna joints. So that's arthritis. So you can use castor oil. You prepare a cloth, umwage hiyo castor hapo. The same way, let me give a very good example. To use a very good example, you do see ladies how you work with your parts. That's the same way you will apply that cloth kwa hiyo wound. Sawa? Sasa hivyo ndio utapaka hiyo castor kwa hiyo. Hapo najua nimechanganyisha wengi lakini pole. Associate with the ladies watawaambia. Thank you.
Unajua kuna watu wanasema kwamba lazima ukifika uzee ndio unashikwa na hiyo arthritis ama joints nini. I remember when I was in first year, there is a time I got, I don't know, was it an injury or what? But when I went to diagnosis, I was told that I have arthritis, and I was advised to go and be put under cage for 3 months, something like a bandage. Na nilitoroka hospitali, sikuwekewa hiyo juu I imagine kuwekewa plaster kwa mguu, yet ni mimi ni kijana mdogo na najifanyia natembea, nilikuwa nahisi na nakaa huko Pasisi, so like kutembea kutoka Pasisi mpaka hapa some tena nirudi kakua uchungu, so nikatoroka na bwala. And then I tried now to use the natural remedies. Castor oil was one of them. Kupunguza salt kwa chakula was one of them. Na watu wanakula ile chumvi, unapata chumvi mbichi unaongeza, ah, hii leo ijakuwa sawa, chumvi na hiyo unaongeza ingine.
Chakula iko na chumvi lakini tena unaongeza chumvi.
Unapata watu tunatumia sukari, unapata mtu umepata chai umewekewa hapo, lakini unasema hii nilete kijiko na sukari ingine niongeze. So if you are using the natural remedies as you are being taught, that arthritis haitakushika. And then there is regular exercise. Kuna watu hata wanapenda tu kutoka hapa Mayanja Nduthi, kurudi Nduthi, hata hawezi tembea kutoka hapa na gate. Like yeye kazi yake kama kuna baiskeli vile ulisema ni hiyo tu. Though baiskeli ni nzuri because ina make nini vizuri, lakini kuna wale watu ambao tu ni kukaa tu wafike tena warudi.
Fanya mazoezi.
So when you are doing regular exercise, arthritis haiwezi kushika. Thank you.
Thank you. It's advisable tupunguze na nimekataa maswali sasa. Because we are supposed to finish and go for the next session. Sawa. We are supposed to finish, we go for the next session. I'm serious on that. I'm serious on that.
It is just maybe a yes or no answer. So hii castor oil ni, yani, is it in addition of AC ama tu ni the oil itself? Yeah.
When you have arthritis, you do a castor oil itself. Castor oil itself. Hii tumesema function zake, si ndio? Time yenye una hiyo ni nyingine kabisa, you can do this one but it will take quite a long time. Sawa. Na kama ni snake bite, let me add something to snake bite. Snake bite, you do this one, then umpatie ingine akunywe. Sawa? Umpatie ingine akunywe yenye una make hiyo activated charcoal tu unaweka one spoon in one glass na maji warm akunywe. That one will Will help. So I want to come to the question of my sister. I want to come to the question of my sister Eliza. It was specified to be white. Yes, it's good to use white for purposes of hygiene. For purposes of hygiene, the first thing. But as long as it is cloth, a cloth, it will help. Sasa kama una white, you use what is readily available. Umenipata? So hakuna shida kwa colors. Not unless another reason, kuna hizi colors unapata other materials zinakuwa form zinaongezwa, hiyo si ile color yake natural vile imetengenezwa, umenipata? Ya ina fade, so ile kufade inatoa rangi, umenipata? So you can avoid such because itatoa rangi na itaingia kwa kidonda. That's another thing. I can't remember the question of Alex. What did you ask Alex? Oh yeah. So this one first ina smoothen uso. And then kama unakuanga na shida za sweating, you do sweat a lot more especially kwa uso, it also helps. Generally ni kutoa tu chafu chafu kwa mwili. If you also kama unakuanga na unapata si hii nini ya adolescents inakuanga ni pimples. Generally si pimples, but kama unakuwa na uso yako inaanza kuamka, unapata vidonda vidonda, si za umbu, vidonda vidonda kwa uso, you can also do this one. Sawa, it will also help. Up to that point, may God bless you and may God lead us all in Jesus' name. Let's pray. Gracious and loving Father above in heaven, we really thank you for the session that we have had and for what we have learned. May glory and honor return unto thee in all this. This we do pray, believing and trusting in the name of Jesus Christ. Amen.